Paulo alizungumza na akasema na Wagalatia. Aliwatazama Wagalatia, kaangalia mwenendo wao, akawatazama walikotoka, umbali waliokwenda nao mpaka wakafika mahali wamefika. Akajaribu kuitafuta sura iliyokuwepo kule mwanzo, hakuiona. Ndiposa akasema nao akawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa, ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria? Mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Hayo ni maneno ambayo Paulo alikuwa anasema na Wagalatia. Mstari wa 3 akasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alizungumza na Wagalatia kwa sababu alikaa na wao kwa kipindi fulani, akitoka anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, anakuja anakuta wamejichanganya. Sasa ndio akawaambia, nyinyi ni nani aliwaroga? Ulianza katika roho, kwa nini sasa mnataka kukamilishwa katika mwili? Kwa nini mnataka kukamilishwa katika mwili? Neno hili nilichukue na kulileta kwetu kanisa, maana Wagalatia walikuwa ni kanisa, na kwa sababu limeandikwa linatufaa na sisi pia. Tunapookoka ama tukiokoka ama tunapokuwa tumeokoka, ni kwamba tunakuwa tumehamishwa kutoka kwenye msingi mbovu. Hili nimeshalisema na nitaanza nalo hapa. Tunakuwa tumehamishwa kutoka kwenye msingi mbovu na kuingizwa, kusimamishwa kwenye msingi ulio bora na ulio imara, msingi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mahali tulikuwa tukaondolewa hapo, tukaingizwa mahali kwengine, na mahali hapo ambapo tulipoingizwa kuna jinsi yake ya kuishi, kuna namna ya kuenenda, kuna namna ya kukaa ama kuketi hapo mahali. Sasa Paulo amewafundisha Wagalatia, amesema nao, anakuja anawakuta tena, anasema mambo gani tena haya? Mbona mnafanya hivi? Mbona mnafanya hivi? Nani aliwaroga? Akiwa anamaanisha kwamba mliingiwa na mapepo haya lini? Kwa sababu niliwafundisha, nikawaelekeza, nikawasaidia. Mliacha lini yale ambayo niliyokuwa niwafundisha mpaka mkaingia kuyafanya haya? Yaani kwa maana kwamba mkarudi kwenye ule msingi ambao ni mbovu. Hayo ndio maneno ambayo Paulo alikuwa akisema na kanisa ama na Wagalatia. Msingi mbovu ni upi? Huo ambaye tunakuwa tumetolewa kwa msingi mbovu ambao tulikuwa twakaa kwayo ni msingi ambao ulikuwa umetuweka sisi tukawa nje ya Mungu ama mbali na mapenzi ya Mungu, tukaishi kwenye dhambi. Kwenye msingi huo mbovu kunampa mtu nafasi na inampa mtu mamlaka ya kujiendesha anavyotaka. Huo ndio msingi mbovu.
Lakini mtu unapohamishwa kutoka kwenye ule msingi mbovu ukapelekwa katika msingi imara, msingi ulio bora, unaingia katika hali ya kumilikishwa. Unaingizwa sasa ili uweze kupewa na kuongozwa katika taratibu zinazostahili kuenenda na kuishi kwayo katika eneo hilo ambalo upo ama katika msingi huo ambao umekaa kwayo. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ile ya 14, Yohana Mtakatifu sura ile ya 14, Roho wa Mungu anasema mstari ule wa 23, Roho wa Mungu anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Unaona eh? Mtu akinipenda atashika neno langu na Baba yangu atampenda, alafu tutakuja. Kuna kitu Yesu Kristo alikuwa akikizungumza hapa. Kumbuka Yesu Kristo alitumwa kuja kuyatimiza mapenzi ya Baba yake, na alitoka mbinguni akiwa amebeba agizo kuja kulitimiza ili aweze kurudi. Alifanya kwa ajili ya aliyemtuma, hakuyafanya mapenzi yake. Na ndio maana akawa anasema, walipokuwa wanamuuliza uliza, akasema mimi mapenzi ya Baba yangu ndio hayo ninayoyapenda, ndio napenda kuyafanya, napenda kuyaishi, kwa sababu aliyazingatia ama alizingatia kile alichokuwa amebeba na hakutaka kwenda pembeni nacho. Kwa hiyo sasa hapo anasema mtu akilishika neno langu, neno lake ni lipi? Ni lile agizo alilokuja nalo. Sasa ndio anawaambia Wayahudi, mkishika hilo, aliyenituma atawapenda. Kumbuka Yesu alikuja kuja kumzalia Bwana matunda. Alikuja kumchukulia Bwana mateka, kumnyakulia baba mateka, baba yake mateka, muumbaji mateka, mateka ambayo ama ambao walikuwa wamepotea. Kwa hiyo alikuja kumchukulia, ndicho ambacho kilimtoa kule mbinguni. Ndio akaja mahali hapa, akuja kufanya sarakasi, akuja kuponya watu. Kuponya watu ilikuwa ni just by the way, ni kwa sababu yeye ni mponyaji, lazima adhihirishe uwezo wa uponyaji. Lakini alikuja kumrudisha mtu, kurudisha uumbaji wa Mungu kwenye nafasi yake, kumpelekea yeye aliye na mali yake mali yake. Ni kama mali yako ilikuwa imeibiwa ikapelekwa mahali fulani, mimi nikaenda nikaikuta pale, nikaichukua ile mali, nikaja nikamkabidhi mwenye mali yake. Mimi sio mwenye mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nimefanyika mwenye mali kwa sababu nimeishika mkononi mwangu. Nimeishika mkononi mwangu, kwa hiyo ninapoishika kwenye mikono yangu naitunza. Napaswa kuitunza ili nisikutane na vibaka wakaichukua tena. Amina. Kwa sababu kumbuka tayari ilikuwa imeibiwa. Kwa maana kwamba kibaka wa kwanza alikuwa ashaichukua na mimi nikaja nikamnyang'anya. Kwa hiyo naitunza ile mali, kibaka mwingine asije akaja akaichukua, kwa maana mali hii isije kaibiwa mara ya pili. Nihakikishe kwamba naifikisha kwa muhusika na kumpa mali yake. Na ndio uweze kuelewa kwamba Kristo Yesu hakuwa amekuja kufanya lililo la kwake. Ndipo alipomaliza kazi yake kufanya kwenye Yohana sura 17, aliandika ripoti katika ulimwengu wa damu na nyama kwa yeye aliyemtuma kwamba kazi ulionituma nimefanya nini? Hakusema hivyo? Si alisema kazi ulionituma nimefanya nini? Nimeimaliza. Kwa maana kile ulichoniambia nije nikakichukue nimeshakileta hichi. Yaani hapo ana proof ya kile alichokuja kukifanya, ya kile ambacho alichokichukua. Kwa hiyo ana proof. Kwa hiyo maana anapoandika ile ripoti, sikiliza nikueleze. Anapoandika ile ripoti, anaiandika ile ripoti akiikabidhi na uhalisia ukionekana wa mwanadamu amekombolewa. Na uhalisia ambao ulioonekana wa ukombozi wa mwanadamu ni ile damu yake ambayo iliyomwagika. Ndio akasema mimi nimemaliza kazi, kwa sababu ilikuwa gharama hii ilipwe, Damu isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na uchafu, isiyokuwa na doa iweze kumwagika ili mtu huyu ndio atoke katika nini, sababu ile damu sasa inasimama kama damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimeimwaga ile damu ya agano na damu hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Waibrania sura ile ya 4 mstari wa 16 inatuambia ya kwamba na tusogelee kiti cha rehema kwa ujasiri. Kwa nini tunasogelea kiti cha rehema kwa ujasiri? Twasogelea kiti cha rehema kwa ujasiri kwa sababu ile damu ya agano imekamilisha. Imekamilisha. Kwa hiyo mimi ninaposogea, mimi ninaposimama, nasimama na ujasiri kwa sababu najua hakuna kilichosazwa. Hakuna kilichobakia nyuma. Yesu hakubakiza kitu kiwacho chochote cha kunifanya mimi niweze kuchukuliwa na shetani. Alimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipomaliza mwenyewe akasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefanya nini? Imekwisha. Lile neno lina maana, ni neno moja lakini limebeba maana kubwa, maana nzito katika maisha yetu, kwamba pale Kristo Yesu alikuwa anautangazia ulimwengu, alikuwa anautangazia ufalme wa giza, alikuwa anamtangazia shetani, alikuwa anamtangazia mwanadamu kwamba sasa basi mateso ambayo mlikuwa nayo imeisha, dhiki mlizokuwa nazo zimeisha, utumwa mliokuwa mnaishi kwao ndani imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamtangazia shetani katika ufalme wake kwamba ndio mwisho. Wale waliokuwa wamewashikilia, ndio maana aliwatoa na kule wale waliokuwa wamewashikilia, walioishi katika haki, kwamba ndio mwisho kumshikilia mwanadamu aliye na haki mbele za Mungu. Kwa maana kwamba mimi damu ya agano nimeimwaga, hautashikilia haki ya Mungu kuzimu tena. Hautashikilia mtu aliyehesabiwa haki na Mungu kuzimu tena, kwa sababu mimi nimeimaliza hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba mtu aliyeokoka, shetani hana haki ya kumshikilia kuzimu. Shetani hana haki ya kushikilia nafsi yako kuzimu. Shetani hana haki ya kushikilia chochote, hata kidole chako hana haki. Pamoja na kwamba anakuja, sawa, mwache aje. Yesu mzururaji, si Biblia imesema anazunguka huku na kule. Hiyo ndio kazi yake, hiyo ndio tabia yake, lakini hana nafasi, hana haki ya kushika ukucha wangu. Ukucha wangu ili aweze kuushika, lazima ipatikane kibali kutoka kwa yeye aliyemwaga damu yake ya agano, akasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima yeye atoe kibali, na akitoa kibali ni kwa utukufu wake. Anataka kujichukulia utukufu. Na anapofika mahali pa kutoa kibali, amekupima katika mizani yake, akaona kwamba hautamwaibisha. Ndipo anaingia agano na shetani, anaingia mkataba na shetani wa kukufuatilia wewe, ili akajithibitishe kwake shetani ya kwamba kazi aliyoifanya pale Calvary aliimaliza kikweli. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Nakupa uhalisia wa maana ya wokovu. Lakini tukirudi tukaja kuishi sasa, sisi ndio tuliookoka sasa, hivyo ndivyo inavyotakiwa iwe. Lakini swali nataka tujipime, hichi ni kipima joto. Je, ndivyo ilivyo kwangu? Ndivyo ilivyo kwako? Kuja shetani anakuja na atakuja sana na hataacha. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kila siku tunambonda, niwaambie hafi na hata kufa, maana yeye anaishi milele. Wale mnaokaa hapa nilishawafundisha kwamba alifanya nini mpaka anaishi milele, hawezi kufa. Na ndio maana mwanadamu aliambiwa huyu tumtoe hapa kwenye bustani ya Eden, mala sivyo naye ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukampiga shetani namna gani, hata ukamponda namna gani, hata tukamkemea namna gani, tutamchakaza na kumuondoa katika maeneo hayo, lakini kumuua hatuwezi kumuua, maana mamlaka ya kifo juu yake hatunayo sisi. Na yule hafi, alishavuka umauti.
Kuna mtu anaelewa nasema yeye alishavuka kwenye mauti, ambapo sisi kanisa na sisi tumevushwa kwenye mauti. Lakini sisi tutalala kwa sababu mwili wa dhambi huu wa udongo lazima tuachane nao. Sasa shetani hana huu mwili wa udongo, kwa hiyo hana cha kuachana nacho. Yeye ana nafsi na roho tu, na vile vinaishi milele, na kwa sababu anaishi basi sasa anaishi milele, lakini hana mamlaka juu yangu mimi ambaye kesho kutwa nitafukiwa hapo chini. Lakini napaswa nitambue hilo ya kwamba hana mamlaka na mimi, na nitakapotambua hilo ni kweli atakosa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafarijiwa sana mimi ninaposikia sijui shetani alikuwa ananifuatilia, shetani alikuwa anafanya hivi. Nafarijika sana kwa sababu ninajua kitu kimoja, wala siogopi, kwa sababu simuogopi. Na simuogopi kwa sababu najua ni naye aliyeshinda ndani yangu. Kitu gani kinanifanya nafarijika? Nafarijika kwa sababu najua mimi nimekuwa threat. Threat ni tishio kwenye ufalme wake. Sio kuna mtu anaelewa nasema kitu gani? Shetani hawezi kukufuata kama hauna kitu ndani yako. Shetani hawezi kukufuata wewe kama haujakuwa tishio katika maisha yake. Aidha anapokuja ana kitu amekiona ndani yako anataka kukiharibu, ama wewe umeharibu kitu kwake, kwa hiyo anakuja kulipiza kisasi. Ni mawili kati ya hayo. Kwa hiyo katika vyote hivyo viwili mimi bado nasema aje tu. Kwa sababu kama ameona kitu ndani yangu ndio akaja, ujio wake ndio udhihirisho wa kile kilichoko ndani yangu. Kuna mtu anaelewa nasema kitu gani hapa? Ujio wake kwangu ndio udhihirisho wa kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kwa sababu mpaka nikamtoa shetani kwenye kiti chake cha enzi, akaja kunifuata mimi, na maana mimi ni zaidi ya yeye. Haleluya. Mimi ni zaidi ya yeye. Kwamba amefika mahali akauliza, huyu mtu anaitwa Hellen ni nani? Nitamfuatilia mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Na huo ndio ujasiri nilio nao kusimama nao mbele za Bwana. Kwa sababu yeye ndiye amenipatia mimi kushinda, ama ametupatia sisi kushinda. Na kama ananifuata kwa sababu nimeutikisa ufalme wake, na ahimidiwe Mungu anayeishi milele aliyetupa uweza na mamlaka.
Amen.
Na atukuzwe Mungu anayeishi milele aliyetupa roho wake wa kuweza kupenya naye katika malango ya kuzimu, hata kuutikisa ufalme wa shetani.
Amen. Amen.
Na yeye akainuka akasema, namtafuta huyu mtu anayeingia huku, akaja akatikisa ufalme wangu.
Amen.
Bado mimi nabakia kuwa tishio katika ufalme wa shetani. Hata akaja na sura gani, hata akija na sura ipi, bado atabakia kuwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi kama mwanadamu napaswa kutambua hilo. Hilo ndo napaswa kulitambua ili liweze kutenda kazi. Sasa ndio maana nikasema kwamba shetani kuonekana hata acha kuonekana. Hata hivi tunavyozungumza najua yuko somewhere hapo anasubiri. Lakini hapa tumemuondoa. Hapa tumemuondoa. Hapa tumemuondoa.
Amina.
Hapa tumemuondoa. Alitafuta kuweka makao hapa. Ndio maana nasema ahimidiwe Mungu anayeishi milele.
Amen.
Lusiferi alitaka kuja kukaa hapa. Na kichwa chake alikuwa ashakileta hapa. Nilimuona kabla na nikaona mkia sikuuona. Lakini niliuona urefu wake tokea huko mlangoni mpaka hapa. Niliuona ukubwa wake na niliuona unene wake. Kwa macho ya kibinadamu tulipaswa kukimbia. Lakini kwa sababu tunaye Mungu anayeishi na kudumu milele yote, tuliponda kichwa chake tukakitawanyisha kabisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Atukuzwe Mungu anayeishi milele yote. Paulo akawaambia Wagalatia, nani aliyewaroga nyinyi hata mnashindwa kuyafahamu haya? Hata mnashindwa kusimama katika yale ambayo niliwafundisha? Hata mnashindwa kusimama na Mungu? Mnaanza katika roho, mnakamilisha katika mwili. Siku yoyote utakapoona umeanza kurudi kwenye mwili, tafuta anguko lako lilianzia wapi. Sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Tafuta, kuna mahali ulianza kuangukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akasema, ukilishika neno langu, Baba yangu atakupenda. Atakupenda. Mungu hatupendi kwa sababu tunasema tumeokoka. Hapana. Anatupenda kwa sababu tumekubali kulishika neno la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Kristo Yesu ndio maagizo. Neno la Kristo Yesu ndio amri. Neno la Kristo Yesu ndio neno la sisi kuliishi. Ndipo Baba aweze kunipenda. Haleluya. Ukilishika neno langu, Baba yangu atakupenda. Akishakupenda hawezi kujizuia. Ndicho anachompenda Mungu. Mungu hajizuiaje, anaudhihirisha mapenzi yake wazi wazi. Anafunga safari, anakuja kukaa ndani yako. Huyo ndio Mungu. Na akifunga safari kuja kukaa ndani yako, viko vitu ambavyo lazima vitaondoka ndani yako. Vitu ambavyo vimekuwa havionekani kwa macho ya damu na nyama. Vitu ambavyo hata mimi mwenyewe kama ni ndani yangu sivijui, maana havijafika uwezo wa kudhihirishwa kwa nje. Lakini yeye kwa sababu moja tu, nisikilize hapa nasema kitu gani? Kwa sababu nimekubali kulishika neno hata kama sina uwezo wa kulitenda, lakini nimekubali, na yeye anatendea kazi nia ya moyo wangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anatendea kazi nia ya moyo wangu. Anajua mwanangu ni mdhaifu, lakini ananipenda. Mwanangu ni mdhaifu, lakini analipenda neno langu. Na kwa sababu hiyo nitashuka kutoka juu nikakae ndani yake kutawanya vinavyomzuia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndio Mungu. Na akishuka akaja akakaa ndani. Hicho ninachosema ni kwamba kile nilikuwa nasema asubuhi, kutaka kwako. Nilichokuwa nasema kuhusu vijana wako, kutaka kwako. Haangalii nje yale unayoyafanya, anamulika ndani ya moyo wako. Anaona nini? Anaona kutaka kwako, anaona kupuuzia, anaona dharau, anaona juhudi, anaona nini ndani yangu. Ndipo nimfanye Mungu aliyeumba mbingu na nchi ashuke na kukaa kufanya makao ndani yangu. Nisikilize nikwambie, sio rahisi kwa sababu umesema tu sala ya toba alafu mtu akakudanganya ya kwamba sasa hao mbingu imehamia kwako, anakaa ndani yako. Ni kwa wewe kulishika. Sio mimi nimesema, tumesoma hapa. Si amesema? Kwani Yesu alisema kwamba ukiokoka nitakuja kukaa ndani yako? Alisema nini? Ukilishika neno langu, Baba yangu atakupenda na sisi tutakuja kukaa ndani yako. Amin. Hajasema ukiokoka. Waliookoka ndio wazinzi, waliokoka ndio waizi, waliokoka ndio wasengenyaji, waliokoka ndio waharibifu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ukilishika neno lake Bwana, unakamilishwa kuingizwa kwenye utakatifu, unafanyika kuwa mwana. Yeye anapotoka pale katika kiti chake cha enzi, sawa, Mungu yuko kila mahali, lakini anaweza asiwe kwako, anaweza asiwe kwangu, pamoja kwamba yuko kila mahali, yuko kila mahali, lakini anaweza asiingie ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka anapofanya maamuzi ya kuingia ndani yangu na kuja kukaa ndani yangu, ameamua na nimekaa katika nafasi ya uwana, naingizwa kwenye ukamilifu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anasema sura ile ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa nini? Wana wa Mungu. Watu wengi wanasoma huo mstari hawaendi chini. Mstari wa chini unasemaje? Ni hao waliaminio jina lake. Umeona? Ni hao wanaoliamini jina lake.
Huwezi kulishika neno la Kristo kama imani yako hujaiweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza ni muamini, na siku zote nasemaga hapa ni uongo na utapeli. Tunasema kwamba tunamwamini Yesu, tumemkabidhi maisha yetu atupeleke mbinguni, wakati siwezi kumwamini mimi kwa sababu ya ugali. Huo ni utapeli wa hali ya juu kuliko hata utapeli watu hela. Huo ni uongo. Nimempaje maisha yangu wakati tumbo langu hawezi? Astahili kuchukua maisha yangu. Nimpe the whole heaven, alafu tumbo langu hana uwezo nalo. Huyu hastahili. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ndio maana anasema hapo kwamba amewapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wake, wana wake. Hao ni wakina nani? Wanaoliamini jina lake, kwamba jina lake lina uweza. Sio sisi tunaoamini vitambaa. Wanaoliamini kwamba jina lake lina nguvu, sio sisi tunaoamini mafuta. Wanaoliamini kwamba jina lake linatosha, sio sisi tunaoamini maji na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Atakuja afanye makao ndani yangu. Sasa amefanya makao ndani yangu. Utatu Mtakatifu umefanya makao ndani yangu. Kweli naweza kumwogopa shetani? Kuna mtu anaweza kanijibu hapa? Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu amesema tutakuja, ina maana ni utatu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wamekaa hapa ndani. Hivi kweli shetani ambaye alitupwa, shetani aliyeshindwa, anaweza akanisumbua? Sijui kama unanielewa. Sio kwamba nikisema anaweza kunisumbua kwamba nishindane naye. Kwa sababu naliamini jina lililoko ndani yangu. Namwamini yeye aliyeko ndani yangu. Kwa hiyo kwa sababu namwamini, mimi najua kwamba huyu atashindwa tu, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Kutoshika amri zake ni dalili za kuwa ndani yako kuna chembechembe za uharibifu, kwa maana chembechembe za uovu. Amesema mtu akishika neno langu. Sasa mimi nijichunguze kama mimi sio mshikaji wa neno lake. Alafu kuna mahali akasema mtu akikosa na moja tu amekosa katika yote. Hilo andiko sasa sijui liko wapi hapo, ningelisaidia sasa hivi. Ukikosa moja tu unahesabiwa umekosa yote. Nikishindwa kulishika neno lake, ndani yangu kuna chembechembe za uharibifu ama chembechembe za uovu. Maana yake uharibifu, maana yake ni uovu. Sihitaji kwenda kwa nabii aniwekee mikono. Nimekupa kipima, sijui ndio kipima maji hicho ama ndio kipima joto, kipima joto. Nimekupa kipima joto. Jisearch. Nalishika neno lake. Nikiona sishiki, anza kutafuta chembe chembe zilizoko ndani yangu. Ni zipi ambazo zinanizuia? Lazima zitapatikana. Maana nikisema chembe chembe ziko ndani, sio kwamba ukatafute dhambi unaoitenda. Achana na hiyo ambayo ishajionyesha nje. Hiyo ushapigwa nayo mereka, hiyo ni ishamaliza kazi. Kuna ambazo ziko ndani bado, ambazo ndio zimekaa pale zinazuia, zimekaa hivi zinazuia ili mimi nisilishike lile neno. Hata kwa namna gani, hata neno likija kwangu sitaweza kulishika. Tumefundishwa Sunday school. Tumefundishwa namna ya kufanya marekebisho kwa wakati unaostahili. Hiyo ni moja ya kushika neno la Mungu. Kama siwezi kulisikia neno na nikalitendea kazi, ina maana sijaona hizo chembe chembe ndani yangu. Kwa hiyo nahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shida kubwa sana tulio nao kanisa leo, na kila siku wanasema kanisa la leo limetengenezewa self defense. Self defense ni kitu gani? Wewe ndio umesoma. Uzio wa ubinafsi, wa kibinafsi. Kila mtu amejitengenezea, na ndio maana kanisa la leo linaharibika, kanisa linaenda jehanamu, kanisa linakufa kwa sababu ile self defense, nini? Uzio nini? Wa kibinafsi. Uzio wa kibinafsi. Kwamba mimi ni mimi.
Hata John ajue. Biblia imesema tuchukuliane mizigo, si ndio? Anasema ungamanieni nyinyi kwa sio kama tunajifunza kitu. Kuna vitu vinaendelea lakini tunashindwa kuvielewa kwamba maana yake ni kitu gani. Lakini shetani ametengeneza hiyo akijua kabisa ndiyo nyanza ambayo inaweza ikawa rahisi kwake kupiga na kuharibu watu. Kwa kuana. Wewe ukiwa na self defense yako, wewe una ya kwako na wewe una ya kwako na wewe na wewe na wewe na wewe. Utabaki unaugulia huko peke yako. Si umefungiwa? Uko kwenye kebini yako umefungiwa na wewe umefungiwa na wewe umefungiwa na wewe umefungiwa. Sasa kwa sababu hiyo ni ngumu hata kuzisikia neno. Kwa sababu hiyo defense, hiyo nini, uzio ambayo tuliowekewa, usifikiri ni uzio kati ya mtu na mtu. Ni uzio wa kuzuia nisije nikapokea taarifa yoyote ambayo itanitoa kwenye kibuyu nilichowekwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni vitu ambavyo tunaweza tukaviona kwamba ni vya kawaida, lakini vinabeba maana halisi kubwa mbele za Mungu. Na kwa kuona hivyo, ina maana hatuliamini neno. Tumeacha kuliamini neno. Na kwa sababu hatuliamini neno, fimbo ama njia, niseme tu mbinu za shetani za kutuangusha ziko nje nje na rahisi kutuangusha. Ndio maana ukikaa dakika mbili tu sasa hivi mnaweza mkatoka hapa nje mkaenda mkaanza kugombana pale. Mkitoka tu hapa kwenye ibada, si mmetoka kusikia neno? Mkitoka hapa nje mnaenda kugombana. Ili neno kama mkulisikia? Si mmelisikia? Mnapotoka mkaenda kuwa na tofauti maana yake nini? Si mmeshindwa kuliamini neno? Ndio maana yake. Ndani ya kanisa watu wako pamoja, lakini hapo hapo wakitoka kila mmoja ameinuka na hili, huyu ameinuka na hili, huyu ameinuka na hili, kushindwa kuliamini neno. Lakini nimetoka kufundishwa. Sasa neema Mungu itoshe. Kushindwa kushika amri zake ni dalili za kuwa ndani yangu kuna chembe chembe za uharibifu ama chembe chembe za uovu, ambapo chembe chembe hizo hugeuka kuwa mwiba ama kizuizi. Hugeuka kuwa mwiba ama kizuizi kwa ajili ya maisha yangu. Inageuka kuwa mwiba ama kizuizi kwa ajili ya maisha yangu, kuzuia chochote kilicho chema kisiingie. Nageuka kuwa mwiba ama kizuizi katika maisha yangu. Kwa hiyo inakuwa zimekaa pale, mimi natembea lakini sifahamu. Shetani anazungusha, ananizungushia miba. Anazungusha, anazungusha, anazungusha. Kwa hiyo kila ule msaada unapokuja kutaka kunisaidia haunifikii, unakutana na mwiba. Unapokutana na ule mwiba ukidungwa unarudi nyuma. Na wewe uko hapo umekaa umesimama, unajiona uko salama. Lakini kuna fence imezungushwa. Nazungushiwa, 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 nazungushiwa na kwa pale. Kwa hiyo neno likija tu linakutana na mwiba linarudi. Mungu akimleta mtu kama msaada, akisogea kwa anakutana na mwiba anarudi. Si niko kwenye self defense. Yaani niko kwenye uzio, nimezungushiwa uzio. Kwa hiyo mwiba umezungushwa pale. Kwa hiyo chochote kilicho chema akipati nafasi ya kusogea. Ila kisicho chema mlango uko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango unakuwa nini? Wazi kwa ajili ya hicho. Haleluya. Pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa ameingia katika msingi ulio bora na ulio imara, kwa maana mtu ameokoka, ndio maana kuingia kwenye msingi bora na ulio imara. Pamoja na kwamba mtu atakuwa ameingia huko, yani mtu ameokoka, lakini kutokana na chembe chembe hizo ambazo zinakuwa ziko ndani, unaweza ukaishi maisha machungu ambayo yatakufanya ushindwe kufurahia wokovu uliopokea. Kwamba unakuta watu wako kwenye wokovu lakini watu wanalalamika tu. Yaani ni kwamba mtu yuko ndani ya wokovu lakini anaishi na machungu. Lakini ndani ya wokovu hatukupaswa kuishi na machungu. Pamoja na Utapita kwenye magumu. Mwalimu kwanza si ametufundisha leo. Hata akaambiwa hakuna fee, akasema mapenzi ya Mungu yafanyike. Una haja hiyo sasa, hiyo machungu hiyo. Kwamba unaanza kusumbuka na kitu, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini unahangaika utakuwa? Lakini mwalimu ametuambia nini? Namwambia Mungu acha mapenzi yako yatimizwe. Unaweza ukakaa ndani ya wokovu lakini ukashindwa kuifurahia wokovu, kwa sababu zile chembe chembe zile ndio zimeenda sasa zinafanya hiyo kazi, zinafanya kazi ya kuzuia kila kona na kila eneo ya furaha ya Mungu inayotakiwa kudhihirika na kuonekana ndani yako. Inafunga. Na inapofunga, kuna watu wanakaa ndani ya wokovu kama vile wameshikiwa bunduki, kwamba lazima ukae hapo kwenye wokovu, usipokaa hapo kwenye wokovu na kuua. Na si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale unakuta kwamba mtu anakuja kanisani kwa sababu umemfuata tu. Yaani nitakufuata, nitakufuata, alafu anasema ah, ngoja niende nikawaridhisha. Unamridhisha nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamridhisha nani? Kama vile umeshikiwa bunduki, njoo. Usipokuja nitakupiga risasi. Hapana. Hayo ni kuishi kwenye wokovu na nini? Na machungu. Ni kuishi kwenye wokovu na kitu gani? Na machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Machungu. Unaona? Kwa hiyo unakaa unajilazimisha kufanya kitu ambacho hutaki. Kwa hiyo unajilazimisha, kwa mfano, kuja hapa kanisani wakati wewe hutaki kuja kanisani. Sasa uchungu huo, unaishi kwenye uchungu. Lakini furaha ya Bwana ndani yako inakukimbiza kwenda hata bila kuulizwa, hata bila kuambiwa, hata nini. Yaani unasikia tu kwamba nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Unasikia furaha ya kuja. Sio unasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo hizo chembe chembe zinafanya kazi hiyo ndani ya mtu na zinamfanya mtu asiishi katika furaha kwenye wokovu alioupokea. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 33 kinasema hivi. Hizi ni habari za taifa ama za wana wa Israeli. Sura ya 33 mstari wa 50 anasema, kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu. Hesabu 33 mstari wa 50 na kuendelea. Tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote ya kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote na za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka, nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo. Ngoja hapo anasema vunjeni nini kila kitu, hizo sanamu zao za kusubu, sudu sio za kusubu, za kuchora na za kusubu, kila kitu haribuni, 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 haribuni. Alafu ili neno ndio nilikuwa nataka sasa tuliangalie. Anasema mkishafanya hivyo, mstari wa 23 ndo anasema nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo. Umeona? Wamepewa nchi, lakini nchi imekaliwa na wanatakiwa waimiliki nchi, lakini kuna wamiliki. Sasa wanaimilikije? Ndio wanaambiwa kwamba hakikisheni mnaharibu pahali pa juu pa kuinuka, haribuni sanamu zao, haribuni yani miungu, bomoeni wanaomiliki mahali hapo, kwa maana Mungu wa mahali hapo hakikisha unashughulika naye na kumuondoa, ndipo mtakapoweza kuishika hiyo nchi. Sasa jamani, Mungu umenipa, umeniambia mimi umenipa nchi, tena unaniambia tena kwamba sitaishika hiyo nchi mpaka nimuondoe Mungu yule. Sijui kama unajifunza kitu hapa. Ndio hiyo pointi nilitaka uitazame ili tuondoke kwenye wokovu wa legelege. Wokovu wa legelege unatufikisha mahali pa kubamizwa na adui na chembechembe zake kubakia ndani yetu kuishi. Lakini taifa la Israeli waliambiwa kabisa, mkishafika hapa, kitu cha kwanza anzeni kufanya hizo kazi.
Kwa sababu hapo mahali nimewapa hiyo nchi, lakini namiliki. Na Yesu Kristo alikuja akaleta wokovu akijua kabisa kwamba yuko mkuu wa ulimwengu huu anayetawala. Na ndio Yesu akasema kwamba hana shughuli na mimi. Kwa nini? Kwa sababu alijua ameshamshinda. Anajua yeye ni Mungu. Kwa hiyo ametupatia wokovu, ametuokoa. Pamoja na kwamba ametuokoa, bado ametupa jukumu la kuhakikisha kwamba yule aliyekuwa anatutawala tunamalizana naye sisi, sio yeye. Sisi ndio tunamalizana naye. Yule ambaye alikuwa anashikilia nafsi yangu, mimi ndio namalizana naye. Ina maana lazima mimi ndio nimalizane naye na sio yeye. Kwa sababu Mungu hata siku moja hamlazimishi mtu. Ndio maana aliwapa hiyo task wao. Nchi hiyo nimewapa. Kazi yangu ni moja tu, kuwatoa katika nchi ya utumwa, kuwafikisha pale. Nikishawafikisha pale, task ni ya kwenu kuiondoa miungu ya hapo ili muweze kuishika nchi. Mimi nimetoka mbinguni nikaacha enzi na mamlaka. Nimekuja duniani kukuletea wokovu. Tena na ule wimbo uko wapi? Namba 160 na kitu gani? Nimetoka mbinguni kukuletea wokovu. Na wokovu niliokuletea hapa nimekupa bure. Hujalipa chochote. Nimelipia mimi. Nimekupa wokovu. Jukumu ulilonalo ni kuhakikisha kwamba aliyekuwa anakumiliki unamalizana naye wewe, sio mimi. Amen. Haleluya. Unamalizana naye wewe na sio mimi. Ndipo, yani hapo ndipo utakapoweza kuushika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utakapoweza kuushikilia nini? Wokovu na kuuishi. Kwa hiyo akaendelea kusema, ni habari ndefu kidogo, wacha moja tu nimalizie hapo chini. Anasema nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo, hao walio wengi mtawapa urithi zaidi. Yaani baada wakishamalizana na hao, ndio sasa wataanza kugawana kulingana na wingi, na yani kabila gani ambaye ni wingi, wako wengi ndio watapewa sehemu kubwa, hivyo hivyo hivyo. Mstari wa 55 anasema, lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Amen. Watakuwa miiba, watakuwa sindano machoni kwenu na watakuwa miiba ubavuni mwenu, na kazi yao itakuwa ni moja, kuwasumbua hapo mtakapokaa. Maana yake ni kwamba hamtaiishi nchi hiyo vizuri. Kwa hiyo maana akawaambia task yenu ya kwanza, hakikisheni kwanza mnawaondoa. Hakikisheni kwamba mnamalizana nao. Maana mimi nimewapeleka pale mkapate kustarehe. Na sisi katika wokovu, Bwana Yesu ametuletea wokovu ili tustarehe ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kustarehe ndani ya wokovu, sikiliza, ni kumshinda adui. Hiyo ndio starehe kwenye wokovu. Achana na mambo ya pesa, hizo zitakuja. Lakini kumshinda adui, hiyo ndio starehe namba moja ndani ya wokovu. Kwamba nimekuletea wokovu, kamata sasa yule aliyekuwa amekaa ndani yako, shughulika naye, uhakikishe hakai tena ndani yako. Ndipo utakaa ndani ya wokovu vizuri. Na usipofanya hivyo, hautakaa kwenye wokovu vizuri. Sasa kama ulikuwa unatafuta sababu gani unashinda, unaamka, unaanguka, unaamka, unaanguka. Kwa nini huyu anasimama anaanguka? Kwa nini huyu anasimama na kwa nini watu wanaishi kwenye wokovu wanatenda dhambi? Wenyeji bado wako ndani. Amina. Hawajaweza kushughulika nao. Amina. Kwa hiyo kazi ya kuhamishwa kutoka Misri kwa taifa la Israeli ilifanywa na Mungu mwenyewe, na kazi ya kuwafukuza wenyeji inafanywa na wao Israeli. Kazi ya kupewa wokovu, yani ukamilisho wa wokovu wangu ulifanyika na Yesu. Ndio maana mimi sijalipa gharama. Sihitaji kitu chengine zaidi ya sala ya toba. Sihitaji chochote zaidi ya sala ya toba. Lakini wale ambao walikuwa ndio wamenishikilia na kunimiliki, ina maana kwamba lazima nitumie nafasi ya kushughulika nao waweze kuniacha. Lazima niwatangazie. Ni sawasawa na mtu ambaye alikuwa ameolewa ama ameoa, mkafunga ndoa. Katika ndoa ile ambayo mliofunga, unabaki kuwa kwenye kifungo hicho hata kama mmetengana. Kile kifungo kipo kwamba yule ni mume wako na huyu ni mke wako. Utakuwa huru tu wakati ambapo mmeinuka ama mmoja ameinuka na yale maamuzi aliyoyafanya kwamba jamani, ndoa sasa basi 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 basi, na kwenda kudai talaka.
Umeona? Talaka haitakuja kufuata pale nyumbani. Hautaipata. Sasa sisemi kwamba watu waoane waachane. Mimi natoa mfano hapa. Yani talaka haitakuja kwanza kufuata hapo nyumbani, na hautaipata haki ya talaka kwa sababu tu nimehama nyumba. Hapana. Kuna process. Amin. Lazima muende mahakamani. Tena process ni ndefu kama nini. Mimi mpaka nilipokuja kujua nikasema haya ndo mambo gani haya? Mambo ni mengi. Amin. Lazima. Kwa hiyo na process ile unaifanya, sio wewe ndio ulienda kuingia kwenye ndoa, eh? Sio wewe ndio uliingia kwenye huu mkataba, eh? Haya ni wewe ndio utoke. Baba yako hawezi kwenda mahakamani kukuombea wewe talaka, si ndio? Na Mungu hawezi kumuondoa yule aliyeko ndani yangu. Ni mimi. Amen. Kwa sababu kuna sababu ambazo zilifanya yeye akaingia ndani yangu akanitawala. Haleluya. Mimi ndo nilimtaka huyu mume na nikaulizwa pale, unamuona huyu? Unamjua? Umekubali kuoa? Haya, kesho usije ukasema nimempenda. Haya, na mgana yeye. Haikuishia hapo, mkapelekwa madhabahuni tena. Mchungaji akasimama tena akawauliza, umekubali wewe John Grayson kwa wewe? Ndio nimekubali, na pete yako umeishika hapa. Na msichana naye auliza, ndio umekubali? Ndio nimekubali. Haya, mna ishara yoyote hapa? Ndio. Haya, mnavalishana pete. Kesho kutwa tufu tufu zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tufu tufu zinaanza, zinaanza, zinaanza. Huyu anasema mimi siwezi, kama ndio sio nini, na kazi yangu, tapanga nyumba yangu, haya nitatoka. Anatoka mwanamke anaenda. Haimpi, sio haki ya talaka hiyo. Kwa sababu kuna agano ambalo lilifanya. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna vitu ambavyo tunakuwa tulivifanya ama vilifanywa vikatuingiza sisi kwenye uharibifu huo, ama chembe-chembe hizo za adui zikaonekana ndani yetu. Wakati mwingine chembe-chembe hizo za uovu ama za uharibifu zinaonekana ndani yetu ama zinakuwa ndani yetu kwa vitu ambavyo hatukuvifanya sisi. Kwa vipi? Unaweza kuwa ni mtoto unasoma ama ulisoma ukiwa mdogo, mamako anafanya kazi, babako anafanya kazi ama anafanya biashara whatever, ama babako mwizi, wewe hujui kwamba alikuwa anaenda kuiba ndio anakupeleka shule. Wewe unaona babako anatoka anarudi, si mdogo hujui kumbe anaenda kuibia watu, akileta pesa ndio anaenda kulipiwa fee. Wewe unasoma, wewe unajua babako kaenda kazini, ama wewe unakwenda zako kama ni boarding unaenda vyovyote kwa namna yoyote ile, ama ameenda kuzulumu kwa namna yoyote ile, unakuta kwamba labda ile pesa, huo ni mfano mmoja natoa, ile pesa imepatikana visivyo halali. Wewe ni innocent, ni mtoto mdogo, hujui ile wala lile. Unakaa mbele za baba na mama, unadai tu, nao wanakupa. Unapodai hujui wanaenda kuzitafutia wapi. Wanaenda kuzitafuta, wanakuja wanaleta, wanakupeleka. Haya, ni shule, sijui ni wapi. Unasoma, unafaulu. Kuna mtu aliibiwa hapo. Kuna mtu alinyang'anywa. Kuna mtu alidhulumiwa. Akalia mbele za Mungu. Akasema, aliyechukua pesa zangu hizi, aliyefanya hivi, laana hii imfuate na ikatafune na uzao wake. Wewe innocently hujui. Ndio wewe John hujui. Unasoma, unafika kwenye hatua ambazo unataka utokeze ufike mahali, lakini ukuta umesimama hapo mbele yako. Kwa sababu kuna laana ambayo umeshirikishwa, ambayo ilifanywa na wazazi wako, ambao wewe umekuwa victim pasipo kujua. Unakuwa mhanga pasipo wewe kujijua. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye mateso ambayo wewe mwenyewe hujui. Sasa tayari ndani yako kuna wenyeji wamekaa humo ndani, na sasa umekuja umeokoka, lakini kuna wenyeji wako humo ndani. Hawa wameamua ukiingia katika hiyo nchi, hakikisheni kwanza mnawafukuza. Sisi tumeokoka, tumeingizwa kwenye wokovu. Yesu alikuja akaleta wokovu, akasema imekwisha, akaenda zake. Tumebaki kuongoza sala ya toba, tumeokoka. Lakini wale wenyeji ambao wanakaa ndani yetu kwa sababu zilizowafanya wakaingia ndani yetu, zingine twazijua, zingine hatuzijui, wako kule ndani. Twashughulika nao vipi ama tulishughulika nao vipi kuweza kuwaondoa? Sasa kama nimeokoka alafu kuna wenyeji wamo humo ndani. Sasa wenyeji nasema kwa sababu ya Hesabu, tumesoma kitabu cha Hesabu. Na kuna wenyeji nimeokoka na wenyeji wakiwa tayari wamo humo ndani yangu. Wale wenyeji wengine wamejichukulia uhalali wa kukaa ndani yangu kwa sababu wana uhalali. Kuna tamko lilitamkwa kwa sababu wana uhalali, kwa sababu niliingia agano labda.
Kwa namna moja ama nyingine, ziko nini nyingi, sababu ya muda sasa siwezi kuzielezea, lakini nimetoa mfano mmoja tu ya hiyo ya kushirikishwa. Sasa katika hali hiyo, wale wenyeji wanadai haki yao ya kuendelea kuishi pale ndani, na mimi sijui natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo mimi naishi, nimeokoka, naenda, nimeokoka, naenda, lakini wale wenyeji sasa wanaanza kufanyika kuwa mwiba katika wokovu wangu. Niko ndani ya wokovu na yale niliyoyatazamia kuyaona ndani ya wokovu siyaoni. Maisha, mambo niliyoyatazamia siyaoni. Nakutana na vitu vimepinduka mpaka nasema ni mambo gani haya? Kumbe wale wenyeji, vita inatokea kwa sababu ya wenyeji walioko wapi? Ndani yangu. Haitajiki Yesu aje akawaondoe, ni mimi. Amina. Bado ni mimi. Haya, wakati huo kwamba labda mzazi wako ndio alidhulumu, sasa hiyo keshakufa hayupo tena. Mimi ndio nimebaki nimebebeshwa ule mzigo ambao hata ukiniuliza ulianzia wapi sijui. Naenda kumuuliza nani sijui. Nautoa wapi sijui. Lakini kwa sababu Yesu ametupa sisi hiyo nafasi ya kushughulika nayo. Nafasi ametupa kwa sababu gani? Ametupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka tunayo kwa ajili ya kushughulika na hizo. Kwa hiyo tunaweza tukawaondoa hao wenyeji walioko ndani yetu na tukaishi kwenye wokovu salama na tukawa huru. Haleluya. Amen. Ehe. Tunamwona Lazaro alikufa. Lazaro alipokufa si walimfunga sanda na makorokoro yote na kuweka kwenye jeneza na kumzika. Lakini Yesu alipokuja, kitu alichofanya alifanya nini? Yeye alimfufua tu, alirudisha uhai basi. Akushughulika kufungua sanda. Akasema kazi ya sanda sio yangu, ni ya kwenu nyinyi. Si mlimfunga nyinyi, fungueni nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashughulika na uhai ambao uliondolewa. Na niliwaambiaga siku moja kwamba kifo cha Lazaro kilikuwa ni cha utukufu wa Mungu. Yesu alisema. Lakini kilikuwa cha utukufu wa Mungu kwa jinsi gani? Kilikuwa cha utukufu wa Mungu kwa sababu ule ni mji ambao Yesu aliendaga wakati fulani, wakampiga na mawe wakamfukuza. Yesu akashua shua shua akapenya akatokea huyo akaenda zake. Hakusimama na kusema kwamba Yesu nyinyi hamjui kama mimi ni Yesu. Walivyoona tu akasema yeye. Huyo akaondoka akaenda. Ikabidi Mungu sasa afanye kitu ili sasa aweze kujidhihirisha katika mji huo, ili watu wajue kwamba Yesu ni Mungu. Ndio ikabidi Lazaro auawe sasa. Na walipomuita Yesu, kwanza kwa nini walimuita Yesu? Kwa sababu ilikuwa lazima Yesu aende, kwa sababu Lazaro hakupaswa kufa afe. Alipaswa afe alafu afufuke. Kwa sababu mtu akifa jamani, si wangemzika? Sasa washamfunga sanda nini kila kitu, washamweka kaburini, wangeachana naye. Walimuita ndio tangu akiwa mwanzo, lakini mwisho akaona huyu atokee, wakaenda naye. Na Yesu kwa nini hakwenda? Kwa sababu ilikuwa lazima ajitukuze pale. Kwa hiyo ilikuwa lazima mazingira yawe tofauti na yale ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo ikabidi lazima akae aoze hizo siku nne, sio siku ngapi amekaa kule kaburini, ndipo aweze kujitukuza. Lakini ilipofika wakati wa kufungua sanda, haikujalisha kwamba alishaanza kutoa maji maji, haikujalisha kwamba alikuwa ameshakuwa katika hali gani, lakini yeye alichojua tu ni kimoja, kwa maana nuka, kwa hali alionayo, sijamfunga sanda mimi, japo najua kwamba kifo hichi ni cha utukufu wa Mungu, kwa sababu alitakiwa afe, roho yake tuliitoa ili tuje tukajitukuze hapa. Lakini sasa nyinyi ndio mliofunga sanda, mfungueni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu, nafikiri nimalizie hapo nisiende sana, maana na muda nao umeenda. Nina kama robo saa. Okay. Kufikia hapo na tuweze kufahamu kwamba Bwana ametupa sisi mamlaka na ametupa sisi nafasi, ametupa sisi uweza. Ndio maana ametuachia Roho wake, ya kwamba tunapokuwa na Roho wake twaweza kuyafanya makuu. Hata wale wenyeji ambao waliokaa ndani yetu wanaweza wakaondolewa. Amen. Kwa hiyo mwendo wa wokovu wetu unazuiliwa na adui. Lakini swali linakuja kwamba nafanya nini ili kutoka kwenye ushikilio huo nilioshikiliwa na adui? Nafanya nini ili nitoke kwenye ushikilio huo? Je, nimeokoka alafu nakaa tu? Nimeokoka alafu sijui kwanza kama nimeshikiliwa? Lakini naona kwamba niko tu hata kwenye wokovu wenyewe siuelewi. Kuna watu wameokoka alafu wokovu pia bado hawauelewi. Mtu ameokoka lakini bado anakuwa na maswali kwenye wokovu. Ina maana maswali hayo ina maana hujaelewa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nafanyaje basi niweze kutoka katika uachilio huo? Kwa hiyo hilo ndio swali ambalo tunabaki tukijiuliza, kwa sababu maisha yetu yanakuwa yameshikiliwa na adui, na Yesu tayari ameshalipa gharama ya kututoa huko. Amen. Yesu amelipa gharama ya kutoa huko. Nafanyaje sasa nitoke katika uachilio huo kwa wenyeji hao? Nafanyaje? Yesu amelipa gharama ya kututoa kwenye mikono ya adui, lakini gharama ya kuishi wokovu inanitegemea mimi. Sikilizeni vizuri sana, hapo ndio kwenye point ya somo hili. Gharama ya kuishi wokovu, ya kuishi maisha hayo ya wokovu niliyopokea ni mimi na sio Mungu wala sio Yesu. Hata Yesu akakuona unatumbukia kwenye choo, atakutazama sana sana, atasema kwa ndoto, atakupa taarifa. Lakini uwezo wa kutoka hapo, uwezo wa kuzuilika usiingie hapo, uko mikononi mwetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nafanyaje ili niweze kutoka kwenye uachilio huo? Natakiwa nitambue kwamba gharama ya kuishi wokovu nailipa mimi. Yesu alilipa gharama ya kunitoa kwenye mikono ya adui. Lakini gharama ya tangu siku niliokoka mpaka siku naondoka kwenye uso wa dunia hii nailipa mimi. Nailipa mimi. Sasa kama mtu hataki kuwa mtu wa maombi kwa ajili ya maisha yake, kama mtu hataki kusikia neno kwa ajili ya maisha yake ya wokovu, kama mtu hataki kuja kwenye mafundisho kwa ajili ya maisha yake ya wokovu, hajajua kwamba gharama ni ya kwake. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Gharama ni ya kwangu. Kwa sababu ili niweze kuyaishi maisha ya wokovu, nahitaji kulisikia neno. Amen. Ili niweze kuyaishi maisha ya wokovu, nahitaji kuomba. Amen. Sasa mimi kuomba sitaki, neno sitaki kusikia, kanisani sitaki kuja. Na gharama ya kuiishi wokovu sio ya Yesu, ni ya kwangu mimi. Jinsi nitakavyoishi ndiyo itategemea kama naingia ama siingii. Tuache hii ya kusema naingia kwa imani, naingia kwa imani. Jinsi nitakavyoishi wokovu kulingana na neno ndio itadetermine kuingia kwangu mbinguni. Mtu asikudanganye kwamba utasema tu kwamba naingia kwa imani, naingia kwa imani, naingia kwa imani. Imani inayozungumzwa sio hiyo. Gharama ya kuishi maisha ya wokovu haimuhusu Yesu. Kazi yao ni kuandika yale ambayo unayoyafanya, ili aidha ukahesabiwe haki katika hayo ama ukahukumiwe katika hayo, pamoja na kwamba ulisema umeokoka. Kwa hiyo kusema kwamba umeokoka sio issue. Issue umeijua gharama unaotakiwa kuilipa ya wokovu. Je, pamoja na kwamba umeijua, unaiishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni hatuendi kwa moo, wala hautaenda mbinguni kwa sababu ulikaa kwenye madhabahu hii, wala hautaenda mbinguni kwa sababu ulinijua mimi. Na mimi na kaza mwendo kivyangu kama Paulo alivyosema. Mimi pia naitaka mbingu kama Hellen, naigharamia gharama ya kuishi wokovu wangu. Mbali na kusimama hapa mbele na kusema na kanisa, mimi na ya kwangu na mwenyewe nayafanyia kazi, ili siku ile nifae kuingia kwenye mlango ule, nisiwahubirie mwisho mimi nikawa mkataliwa. Sasa wewe usije ukakaa hapa ukafikiri kwa sababu unakaa hapa alafu ukarudi nyumbani kwako ukakaa. Tukifika hapa tukisema tuombe, hutaki kuomba. Tukisema tufanye hivi, hutaki kufanya. Tukisema hivi unakaa kama vile haupo. Neno linaingia huku linatokea huku, waenda kufanya ya kwako. Ndio Yesu akasema nilikuja kama nuru, watu mkaikataa nuru, mkapenda giza. Kutokuijua gharama ya kuishi wokovu, utaipenda giza bila wewe kujua kwamba unaipenda giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaipenda giza bila wewe kujua kwamba unaipenda giza. Kwa hiyo ili basi niweze kuondokana na hayo ama kutoka katika yani wale wenyeji kuwaondoa, lazima niijue gharama ya kuishi wokovu na niilipe. Hapo hakuna kukwepa. Hapo hakuna kukwepa wala sitakufariji. Katafute mchungaji mwingine atakaye kufariji, ama katafute mtumishi mwingine atakaye kufariji. Lakini siku ya mwisho ndiyo itakuja kugundulika. Ni heri yule anayekubali kukemewa Na akapokea akakubali. Nawapenda watu ambao wakisikia mahubiri ya kukemewa wanafurahi. Sababu wanasema wanaona kwamba nataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo sasa, kwa sababu kila neno, sasa ametufundisha mtumishi asubuhi kwamba kila neno liko kwa ajili ya kufanya nini? Kutujulisha makosa yetu. Sunday school tumejifunza kutujulisha nini? Makosa yetu. Kwa nini kutujulisha makosa yetu? Kwa sababu inawezekana kuna chembe chembe ambazo ziko ndani hazijajidhihirisha bado. Amen. Ambapo neno ndio litaweza kuchipua ama kuchimbua hicho ambacho kilichojificha kule ndani. Haleluya. Ndipo na wewe uweze kuchimbua udongo huo sasa na ukautoa. Hata unapotaka kupanda kitu, huwezi kupanda kitu kwenye udongo ambao umekaa hivi umesiribwa hivi. Hapana. Lazima utifuliwe ndipo utaweza kupanda kitu na kitu kile kikaota. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaona ardhi ama udongo umekaa vizuri ukafikiri kwamba pako salama, kumbe hapako salama. Amina. Hapako nini salama? Lazima utifue ule udongo ndipo utajua kwamba hapa panaotesha ama hapaoteshi. Sio kwa kuangalia tu hapa nje hivi. Hapana. Na kwa maana hiyo ni kwamba sio kwa kuangaliana kwa macho ya nje kwenye wokovu tukafikiri kwamba tuko salama, ama nikafikiri kwamba wewe uko salama. Hapana, lazima udongo uchimbuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unachimbuliwa kwa kukubali ile gharama ya mimi kuishi. Kwa hiyo Yesu hata kuja hapa duniani na kanzu yake tukamuona tena ili kuja kukuambia kwamba sasa wewe ishi maisha haya ya wokovu, aliyaacha kwa. Na ndio hiyo ndio uje ukaelewe kwamba kwa nini anaweza akakuona unafanya vitu vibaya na akakuacha tu akanyamaza. Kwa sababu ameliacha neno lake hapa. Amina. Neno lake ndio guidance yetu, ndio mwongozo wa maisha yetu. Sasa kama mimi nakaa siku tatu siku nne sisomi Biblia, alafu nasema nimeokoka, siwezi kuishi gharama ya wokovu, siwezi. Sababu kuishi ama kulipa ile gharama ya wokovu lazima kila siku, si tumeambiwa asubuhi pia neno ni kioo chetu. Amen. Lazima kila siku itopo leo nijitazame kwenye kioo na nione kioo kinaniambiaje. Kama nimekonda nitaona jamani, nimechoka. Kama mimi hele nimechoka sasa hivi, wiki nzima nilikuwa kwenye maombi sana, nasikia kama vile sura yangu imechoka. Lakini nikijiangalia wakati mwingine nasema kwamba ai jamani, mbona sasa hivi nimeanza kupendeza pendeza. Unajiangalia kwenye neno. Kwa hiyo neno linasema na wewe, linakwambia sasa hivi uko hapa. Unaona kumbe sasa hivi naanza kwenda vizuri. Unafurahia hiyo. Unashangilia ndani. Ama inakwambia kwamba hapa Roho Mungu anasema kupitia lile neno. Anasema hakuna siku nimesoma mimi neno akaacha kusema. Nikisoma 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 naanza kumsikia anasema na mimi mahali hapo. Kunihusu mimi ama kuhusu watu ama kuhusu mtu mwingine. Lakini na mimi nahusika pale pale. Nikimaliza naweka Biblia yangu pembeni, nageuka naambia Bwana Yesu, mimi ni mmoja mtuhumiwa wa hii. Naomba unirehemu. Naomba unisamehe. Sasa umemaliza wiki usomi Biblia. Umemaliza siku tatu usomi Biblia. Unamaliza wiki uombe. Maombi yako ni ya kurasharasha. Kwamba tu Bwana Yesu asante kwa kuwa nilishinda salama, asante kwa kuwa umenifikisha nyumbani salama, sasa hivi naenda kulala, asante, amen. Barikiwe na lala. Gharama hautaweza kuilipa ya kuishi kwako. Na unafanya vile shetani anakuambia lala, Haya, lala, lala. Ukishalala wanajua ulifanya nini mchana. Usiku wakati umepumzika hawahitaji hata hodi. Hao wanaingia ndani yako. Ulilala salama. Si niliwaambia hivyo sio lini? Ulilala salama, asubuhi unaamka una pepo ndani. Unaondoka nyumbani, ulirudi nyumbani huna pepo. Unatoka nyumbani asubuhi una pepo. Ukienda unaanza kutazama vitu vya ajabu ajabu. Unaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kesho tunasikia sijui mastori gani kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijua ama ukijua kulipa gharama ya kuishi wokovu, utaomba ulinzi, utapambana na adui, utafunga milango, utaweka uzio, utafunga, yani utawazuia wasiingie. Utaomba rehema, utatubu, Bwana atakusamehe yale ambayo uliyofanya. Alafu na hapo unakuwa safi, unaenda unalala, unaamka hauna pepo kwa sababu ulilala ukiwa salama. Amina. Kwa hiyo tuache maisha ya kuzoelea wokovu kwa maisha ambayo tulio nao tukitegemea kuombewa. Mimi natamani niwe na kizazi ambacho kinaweza kikaingia na kupambana na adui, kama ni maombi, kama sio nyinyi mpigwe mereka kwa ajili yangu, hapana. Kwamba tunaweza tukasimama tukisema tunaomba, ni adui ameonekana sawa, Wewe si ndio ulimuona shetani? Wewe si ndio ulimuona? Sasa alikwambia amekuja kutafuta nini kwangu? Sasa alisema amekuja kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisimama pamoja, yeye anakuja kuzuia na sisi tunamzuia. Kwa sababu anaponitafuta mimi, nyinyi mmekaa hapa na nyinyi pia ni victim. Nyinyi pia ni victim. Ili anipate mimi, anaweza kumpata John. Akimpata John amenipata. Akimpata John amepata huduma. Akimpata John amepata madhabahu. Sio lazima nishambulie mimi peke yangu. Anaweza kumshambulia mtu yoyote. Kwa hiyo anaangalia nani amekaa kiasarasara, yeye anaingia. Na wakati mimi sijui gharama ya kuishi wokovu, anaingia. Akishaingia ndo naanza kuona maruerue maruerue maruerue, kabla sijaelewa nini kinaendelea, kumbe umelala chali. Shetani amekuwin. Shetani akisha kuwin, madhabahu imepigwa haijapigwa? Imepigwa. Mimi sijapigwa tu. Kwa mfano sasa hivi nimeacha kitanda, mimi nalala hapa, naamkia hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamkia hapa hapa. Mto wangu ni hii. Huu hapa. Ndio naulaliaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuijua gharama ya kuishi wokovu. Ukijua gharama ya kuishi wokovu, na wewe ukawa mtumishi wa Mungu, utakuja kujua gharama ya kuishi utumishi wako. Usipojua gharama ya kuishi wokovu kwenye utumishi, sahau. Utapigwa mereka hata utamaliza hata mwezi. Hata siku 10 sidhani kama utamaliza. Amen. Amen. Lakini tunafundishwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kujizatiti sasa, tusimame ili tuweze kusogea mbele. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya kulipa gharama ya kuishi ni sisi ndio tunalipa gharama na sio Yesu. Yesu alilipa gharama akamaliza. Mimi naishije kila siku inanitegemea mimi, kwa sababu mwisho wa maisha yangu ndio utadetermine nilivyokutwa naenda wapi. Kwa hiyo leo hii wako watu wanaoteseka ambao hawajui wanateseka kwa sababu gani, lakini kumbe kwa sababu ya kushindwa kuijua hiyo gharama ya wokovu. Na kwa sababu hiyo tunafika mahali pa kushindwa kumwishi Yesu na kumuona Yesu katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo maisha yetu yanakuwa ni ya ovyo na ya kuchoka katika wokovu. Nani huwa anachokaga tukikaa kwenye ibada? Tena hata msinidanganye, niseme ukweli kwa sababu tunataka tuombe sasa. Tukikaa kwenye ibada tunafika saa fulani unasikia tu umechoka. Unaona kama vile unataka? Nasema nani? Nauliza, sisemi wewe. Nasema nauliza nani? Hapo tena usione aibu. Nani anasikia kuchoka tukikaa kwenye ibada? Yaani unasikia tu unakaa vizuri, unafika mahali fulani unasikia kama vile sasa muda wangu wa kukaa umeisha. Achaneni na mafundisho haya ya kidunia ya kwenye akili kuambia kwamba mwanadamu ana uwezo wa kukaa nusu saa. Mimi nina uwezo wa kukaa siku nzima, wa kusimama sio kukaa, wa kusimama siku nzima. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, hata mpaka saa 6 usiku. Na wa kukaa na kusikiliza hata bila kulala, hata kama nimekesha. Sasa sio mimi. Sasa kuna hiyo siri sasa ambayo ndio tunayoisema. Unasikia unachoka mpaka unasema mbona amalize, mbona amalize, mbona amalize. Kwa sababu unakuwa hauko tena hapo. Unakuwa ushahamishwa, haupo. Nani anasikia hivi? Amina. Amen. Njooni hapa mbele tu. Wewe kama uko hapo na unasikia hivyo, njoo hapa mbele tu. Kwa sababu ni Roho wa Mungu yeye anasema nataka kukufungua hapa. Tusioneane aibu hapa, tuko kazini na Yesu Kristo ni mwaminifu na tunataka kwenda mbinguni. Hiyo ndio issue. Kwa sababu hili tu linakupeleka jehanamu. Sio jambo la kawaida. Geukia tu angalia madhabahu. Sio jambo la kawaida. Kwa sababu wakati huo unapoanza kusikia hali hiyo, tayari pepo keshakuja kaka. Yule mwenyeji ambaye tumesema habari zake, tayari anakuja anaanza kusema sasa na wewe. Msikilize anasema nini huyu? Mimi nataka kuondoka. Nataka kwenda. Utanyosha hivi, utafanya hivi, utageuka hivi, utageuka hivi. Ni yeye kule ndani ndio anakusumbua. Anataka muondoke kwa sababu anataka asikii tena kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema ya Mungu inatosha kwa sababu ameweza kuonekana. Weka mkono wako kifuani moja na moja, nyosha, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Jicho lako limeniona. Ninaomba Bwana, udhaifu ulio ndani yangu unatokana na wenyeji walioko ndani yangu wanaonizuilia nisisikie neno lako, nisiwe na amani mbele ya uwepo wako. Wanapoondoa nafsi yangu Kwenye uwepo wako.
Kwenye uwepo wako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba damu yako takatifu ikanisafishe, ikanitakase, ikaondoe uharibifu wote na uovu wote ambaye shetani ameutumia ndani yangu kunirudisha nyuma.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba damu yako takatifu ikanisafishe, ikanitakase, ikaondoe uharibifu na uovu wote ambao shetani ameutumia ndani yangu kurudisha nyuma.
Kwa jina la Yesu Kristo najiweka wakfu mikononi mwako.
Kwa jina la Yesu Kristo najiweka wakfu mikononi mwako.
Bwana Yesu, naomba ukaumbe utu upya ndani yangu, ukaumbe nguvu mpya ndani yangu, ukaumbe mamlaka mpya ndani yangu, ukaumbe ujasiri mpya ndani yangu.
Bwana Yesu, naomba ukaumbe utu upya ndani yangu, ukaumbe nguvu mpya ndani yangu, ukaumbe mamlaka mpya ndani yangu, ukaumbe ujasiri mpya ndani yangu.
Kwa uweza wako nikaweze kukaa, kwa uweza wako nikaweze kustahimili, kwa uweza wako nikaweze kuvumilia, kwa uweza wako nikakae bila kuchoka kwenye uwepo wako.
Kwa uweza wako nikaweze kukaa, kwa uweza wako nikaweze kustahimili, kwa uweza wako nikaweze kuvumilia, kwa uwezo wako nikakae bila kuchoka kwenye uwepo wako.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Baba, asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya John, namweka wakfu mikononi mwako. Tazama kwa uweza wako na mamlaka yako, namsogeza katika madhabahu yako sasa. Ile nguvu ambayo imekuwa ikimshikilia na hata kumkosesha furaha, amani na kumfanya akawa reckless kwa ajili ya kukaa mbele yako, nasimama kinyume nayo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nami ninaamuru popote ulipokaa ndani yake, ninaamuru kaachilie nafsi yake, ukaachilie akili yake, ukaachilie nia ya moyo wake, ukaachilie moyo wake, ukaachilie hisia zake katika jina la Yesu, ukaachilie mifupa yake katika jina la Yesu, ukaachilie nyama zake katika jina la Yesu, ukaachilie mishipa yake katika jina la Yesu, ukaachilie makalio yake katika jina la Yesu, achia fikra zake na ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninaomba uweza wako na mamlaka yako yakakae ndani yake, mpe nguvu mpya ya kuweza kusimama na kukaa mbele zako kwa muda na wakati ambao umekusudia wewe yeye kukaa na kusikia kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Namweka wakfu mikononi mwako sasa, amen. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mjoli wako, mpako mafuta wako, namweka wakfu mikononi mwako. Namsogeza katika madhabahu yako takatifu, nikiomba neema yako Baba ikapate kuwa pamoja naye. Ile roho ya ulegevu, roho ya kushindwa iliyoko ndani yake ambayo imekuwa ikimzuilia kukaa mbele zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho inayotangatanga katika nafsi yake, katika jina la Yesu nimeishika mateka sasa. Katika jina la Yesu ninaitokomeza kuzimu sasa. Katika jina la Yesu ninaamuru kila mamlaka ya kuzimu ambayo imekuwa ikijihudhurisha ndani yake na kumuondolea ufahamu wake wakati wa neno, kuondoa ufahamu wake kwa kukaa mbele za Mungu, kuondoa nguvu ndani yake asikae mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasimama kinyume na kila mamlaka ya adui zinazotenda kazi kwa ajili ya kumrudisha nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naweka usikivu ndani ya masikio yake, nafungua masikio yake ya rohoni, ili Bwana kupitia masikio hayo akapate kusikia kutoka kwako, na yasichoke kusikia, yasichoke kupokea, yasichoke kuhifadhi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kumbukumbu yake isijae kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, bali ukapate kumsikizisha na kumpokelesha kila wakati na kila dakika kwa utukufu wako Baba. Na mweka wakfu mikononi mwako sasa ile roho ya unyonge inayokaa ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaiamuru sasa ikaachilie nafsi hii. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ninapomwacha sasa mikononi mwako sasa, ukamwanzishie upya kukaa mbele zako kwa nguvu mpya unayoiweka ndani yake. Ni katika jina la Yesu namkabidhi sasa mikononi mwako, amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya amani, namweka wakfu mikononi mwako. Neema yako sasa ikakae ndani yake kwa utukufu wako Baba. Natisha kila mamlaka, kila nguvu zinazokaa ndani yake, zinazoleta uchovu ndani ya mwili wake, ndani ya nafsi yake, ndani ya fikra zake, ndani ya ufahamu wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila roho iliyokamata nafsi yake na kuweka vizuizi katika nafsi hii kushindwa kukaa mbele zako Bwana, katika jina la Yesu ninaikamata nafsi yake sasa na kuihamisha mahali ilikohamishiwa na kuitoa katika vifungo na kurudisha katika mahali pake palipo sahihi. Ufahamu wake ninaukamata kutoka mahali ulikohamishwa katika jina la Yesu na kurejesha mahali pake sahihi, na virudisha sasa katika sehemu sahihi na kuvifungia na bolti za kimbingu zikakae mahali sahihi na kamwe zisitoke tena mahali hapo.
Adui shetani, huna mamlaka na mwili huu wala nafsi yake, popote ulikojificha ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaamuru ukamwachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaweka uweza sasa ndani yake utokao katika ufalme wa Mungu, utokao katika nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinaachiliwa sasa kupenya katika nafsi yake ili zikafanya makao ndani yake na kumpa nguvu mpya ya kustahamili na kuishi na kulipenda neno. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Baba, asante kwa ajili ya wajoli wako hawa, na waweka wakfu sasa mikononi mwako. Katika mwanzo mpya huu, naomba mkono wako ulio hodari uwe pamoja nao. Roho Mtakatifu ukawafundishe na kuwapa kusimama katika maisha yao ya wokovu. Baba yangu na Mungu wangu, wenyeji wote waliokuwa wamekaa ndani yao, tunapowatokomeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninawazungushia uzio wa ulinzi wako Roho Mtakatifu. Nafasi hizo zisirudi tena katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Weka ari mpya, nguvu mpya, uweza mpya ndani yao wa kupenda neno lako na kukutumikia wewe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Amina. Mungu awabariki. Tusimame. Ni vitu vya kawaida ambavyo tumeweza kuvisikiliza kutoka kwa Roho Mtakatifu, ambapo katika ukawaida huo tutafanya maombi kwa ajili ya kwanza kutambua gharama ambayo tunayotakiwa kuilipa katika kuishi wokovu. Watu wengi wameshindwa kuelewa hilo na wakaishi kwenye wokovu vibaya, na hiyo imekuwa ni loophole nzuri sana ama mlango mzuri sana wa shetani kulipiga kanisa, kwa sababu mtu asiyefahamu kitu, Biblia inasema katika Mithali, ujinga mkaishi, alafu mkaiendee njia ya ufahamu. Kitu anachofanya shetani ni kuondoa ufahamu ndani ya mtu na kumfanya mtu akawa mjinga, ili katika ujinga huo ndipo aweze kumkokota anavyotaka na kumpeleka anavyotaka kumpeleka, lakini mtu huyu akikiri wokovu. Lakini tunataka tufanye maombi ya kusema tunakataa, hatutaki, tunataka tuishi wokovu. Amen. Tuliokoka kwa kusudi la kwenda mbinguni. Kama hauna mpango wa kwenda mbinguni, wewe usifanye maombi haya, wewe endelea na maisha yako. Lakini kama una mpango wa kwenda mbinguni, ni wakati wa kusema hatutaki tena, imetosha, tunataka kwenda mbinguni. Na kwa sababu tumejifunza ya kwamba mimi kama mwanadamu nina gharama ya kuilipa ya kuishi wokovu, nataka kuilipa gharama hiyo katika maisha yangu ya wokovu. Niko tayari kulipa gharama hiyo ya maisha yangu ya wokovu. Kwa maana yake ni kwamba niko tayari kugeuka katika mwendo na jinsi nilivyokuwa naenenda, niweze kugeuka kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amen. Hiyo ndio gharama ambayo tunatakiwa kuilipa. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu, kila mmoja akaombe peke yake. Kama una rehema ya kuomba, mwambie Bwana akurehemu, kwa sababu kila mmoja anajijua mwenyewe. Kama una jinsi gani ya kuweza kuomba, omba we mwenyewe. Alafu tutakuja kufanya ombi maalum kwa ajili ya wale ambao wanateseka katika maisha yao na wanahisi, inawezekana hujui, lakini unahisi kwamba mateso hayo yanayokukuta wewe yanatokana na wewe kushirikishwa laana. Kumbuka nimesema kitu kuhusu laana hapa, kwamba laana, kwamba kuna kitu labda kilifanywa na mzazi ama wazazi, ambapo mimi nimejikuta kuwa victim. Kwa hiyo nitafanya maombi maalum kwa ajili ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Kila mmoja aende mbele za Mungu sasa kwa ajili yake. Unaitafuta gharama hiyo mwenyewe kwa ajili ya kuishi wokovu. Asante Mungu unayeishi na kudumu milele yote. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelileta kwetu leo. Kwa uweza wako wa pekee tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tazama, tuna maisha ambayo tumekuwa tukiishi pasipo kutambua, pasipo kujua. Kumbe tumekuwa tunaishi kinyume na mapenzi yako. Kwa nini? Kwa sababu tulishindwa kujua gharama itupasayo sisi kulipa katika wokovu ambao tunaotakiwa kuishi. Na kwa sababu hiyo, neema yako Baba tunaomba ikapata kuonekana kwetu leo, saa hii na wakati huu. Neema ya ufungulivu ikatufungue sasa, ikafungue fahamu zetu, ikafungue fikra zetu, ikafungue akili zetu, tukaweze kutembea na kuishi katika wokovu kama jinsi ambavyo ulivyokusudia. Ili Bwana utakapokuwa mbinguni, unapotutazama ukauone wokovu wako ndani yetu, ukayaone mavazi ya wokovu tukiwa tumeyavaa. Mungu wangu na Baba yangu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Naomba uweza wako Bwana ukapate kuonekana, uweza wako Baba ukapate kutimilika katika hili. Natamani kuona siku ile ya mwisho Baba, siingii kwa hasara.
Kuja kutoa hesabu, bali Baba niweze kupenya malango yale kwa ushindi. Baba yangu na Mungu wangu, nahitaji neema yako ikaniwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini neema yako hiyo ikaniwezeshe kwanza kuyaishi maisha ya wokovu. Baba yangu na Mungu wangu, niko tayari kulipa gharama ya kuishi katika neema, gharama ya kuishi katika neema, ambapo saa hii ni katika kutembea katika njia zako, ni katika kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni katika kukubali kukaa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, ni katika kukubali namna gani ambavyo Roho Mtakatifu aweze kunisaidia, kunishauri, kunifundisha, nami nikakubali, na kuniongoza nami nikakubali. Ni katika jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu aweze kuchukua nafasi katika maisha yangu. Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Nimekuwa nikibishana siku nyingi, nimekuwa nikishindana siku nyingi, lakini wakati umefika. Huu ni wakati wa matengenezo, huu ni wakati wa kusimama, kwa sababu hatujui siku wala saa, kwa sababu hatujui lini tunaondoka. Na kwa sababu hiyo Bwana, tupe nafasi hii Bwana ya kuweza kukaa mbele zako na kuyaishi maisha ya wokovu. Tuko tayari kulipa gharama. Naomba Bwana ukatuangalie kama kanisa, ukatufundishe namna gani ya kuweza kuishi. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu wetu. Hatujui namna gani tutaishi hivyo, maana tunaingia katika msingi ulio imara na ulio bora. Twaishije katika msingi huo? Tunataka uongozi wako, tunataka ushauri wako, tunataka elimu yako, tunataka usaidizi wako, tunataka na faraja zako. Maana kuna wakati tutapita mahali ambapo hatutakuwa na faraja, tutapita mahali ambapo ni pagumu, tutapita mahali ambapo hapafai. Lakini kwa sababu hiyo Baba, tunatamani kuilipa gharama hiyo, tuko tayari kulipa gharama hiyo. Neema yako ikatutoshe Bwana. Tuko tayari kulipa gharama ya maombi, tuko tayari kulipa gharama ya kukaa kusikiliza neno, tuko tayari kulipa gharama ya kuja katika kanisa, tuko tayari ya kuja mafundisho, tuko tayari kulipa gharama ya kuja kusikiliza neno, tuko tayari kusikiliza Roho Mtakatifu, tuko tayari kulipa gharama kutendea kazi neno kama neno lako linavyosema katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22. Tuko tayari kulipa gharama hiyo. Naomba Roho Mtakatifu ukatusaidie namna gani ya kuishi, namna gani ya kuenenda, namna gani ya kuishi hapo, namna gani ya kufanya. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Wacha neema yako ikatoshe katika maisha yetu na tukapate kuyaishi maisha haya. Kila nafsi iliyoko mahali hapa, naomba ukamjalie neema hiyo. Aliyekuwa ameshindwa, aliyekuwa hawezi, aliyekuwa anaona hawezi, lakini Bwana ninaomba ukamjalie neema hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Kim, njoo hapa. Katika piga magoti hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, neema yako ikatoshe katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho zote zinazotuzuilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunapingana nazo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya usingizi inayomsumbua kwa ajili ya kukaa kwenye ibada katika jina la Yesu ninasimama kinyume nawe unayehudhuria tu wakati huo katika jina la Yesu. Hapa sio mahali pako, hapo sio mahali pako. You are a trespasser. Wewe ni mvamizi katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa ukaachilie nafsi hii, ukaachilie nafsi hii, ukaachilie nafsi hii, ukaachie ufahamu huu, ukaachilie nia moyo wake, ukaachilie na moyo wake, achilie na fikra zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafungua ufahamu wake, nafungua ufahamu wake, ufahamu wa kuelewa, ufahamu wa kujua, ufahamu wa kusikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatokomeza kuzimu kila mamlaka ambayo imekuwa ikitenda kazi kwa ajili ya kumdhoofisha na kumrudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Napingana nanyi katika jina la Yesu, na warudisha kuzimu, maana ndio makao yenu katika jina la Yesu Kristo. Hamna mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa kutesa mwili huu, hamna mamlaka katika jina la Yesu kutesa nafsi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafunika nafsi hii na mwili huu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa utukufu wako Mungu Baba. Ninaomba Roho Mtakatifu ukafanyike kuwa kiongozi wa maisha yake, kiongozi wa mwili huu, kiongozi wa ufahamu na akili hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Mungu mwenye uweza, napomweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, kwa utukufu wako Baba nimeomba na kuamini, amen. Nina ombi moja ambalo nataka tuliombe kwa ajili ya yule ambaye maisha yake anajikuta yuko anaishi katika mateso. Ikisema mateso, unaweza ukawa unaishi lakini una mikwamo katika maisha yako. Hayo ni mateso. Usisubiri ufungwe mikatale wala usisubiri sijui mpaka sijui nini. Kuna aina fulani ya maisha unayoishi ambayo hukupaswa kuishi hayo. Kwamba maisha unayoishi nayo ni ya dhiki, maisha unayoishi nayo hayasogei, na kila ukiona unasogea unaona unarudi nyuma, kila ukiona mlango unashangaa ukiufikia umefungika na kadhalika. Lakini kumbe wako waliosababisha hayo. Yako mambo ambayo yalifanywa na wazazi wetu, Ambaye sisi tumeshirikishwa, ambaye tunajikuta tunaishi katika mateso haya. Yamkini nepi ulionunuliwa nayo babako alidhulumu mtu. Yamkini babako aliiba ndio ukanunuliwa nepi ukafungwa nayo. Yamkini kwamba hata na elimu uliyoipata, pesa ambayo labda ulipewa ukaenda nayo shule, babako aliiba ama mamako alifanya ukahaba, whatever the case, ama mamako aliuza pombe, chochote kile kilichofanyika. Mimi nimesoma mamangu aliuza pombe, na hiyo ni laana pia, ambayo ni laana ya umaskini ambayo tunatakiwa inavunjwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemea mzazi alifanya kitu gani. Tunakuwa victim kushikiliwa katika maeneo ambayo hayatuhusu. Na nilisema wengine walishafariki ambapo hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika, lakini bado uweza wa Mungu unaweza na tunaweza tukatoka hapo. Amen. Kwa hiyo tutafanya maombi hayo, tutafuata yale matakayoyasema ili Bwana aweze kututoa katika hayo. Amen. Tunafanya ukiri wa imani. Weka mkono wako kifuani na moja nyosha juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimejikuta nilivyo bila kujua yaliyotendeka kabla kuzaliwa kwangu na baada ya kuzaliwa kwangu, nilipokuwa mdogo siyajui, lakini yameandikwa kwenye kitabu chako cha hukumu ama cha uzima. Maisha yangu jinsi yalivyo, sababisho lake silijui, mwanzo wake siujui, nimejikuta kuwa kama nilivyo. Leo hii Bwana umesema na mimi, na kwa neno lako nimelisikia. Ninaomba Bwana kupitia neno lako leo hii iwe ni siku yangu ya kufunguliwa kutoka kwenye laana ambayo wazazi wangu ama walezi wangu walifanya, ambapo kwa hiyo mimi maisha yangu yameshikiliwa, ambapo kwa kilio alicholia aliyedhulumiwa, aliyeibiwa, aliyetendewa, maisha yangu yako kama yalivyo, kwa sababu nimeshirikishwa bila mimi kujua. Nilikula chakula cha dhuluma, nilivishwa nguo ya dhuluma, nilisoma kwa pesa za dhuluma, nilipokea pesa za dhuluma. Bwana Yesu, mikono yangu imebeba hatia, mwili wangu umebeba hatia, elimu yangu imebeba hatia, mavazi niliyovaa yamebeba hatia mbele zako. Lakini mimi Bwana sikujua. Leo nakuja mbele zako, naomba damu yako inayonena mema, inayonena msamaha, inayonena utakaso, ikanisamehe, ikasamehe wazazi wangu, ikanifutie makosa hayo, ikawafutie wazazi wangu makosa hayo, ikanifungue kutoka kwenye kifungo cha laana, ikanifungue kutoka kwenye kifungo cha adui na kuniweka huru katika jina la Yesu. Leo hii Bwana natangaziwa uhuru wangu kutokea kwako, na leo hii Bwana nipe kuishi maisha ya uhuru, nipe kuishi maisha ya ushindi, nipe kuishi maisha ya ufungulivu kuanzia leo. Katika maisha yangu kusiwepo na kizuizi cha kunizuilia. Vizuizi vyote vilivyokuwa vimenishikilia vikanizuilia kwa sababu ya makosa hayo, leo hii Bwana ukaving'oe kwa uweza wako, malaika wako Bwana wanaotenda kazi wakapite katika kila kisiki kilichowekwa mbele yangu, wakaving'oe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vikwazo vyote vilivyosimamishwa mbele yangu kwa sababu ya uovu wa wazazi wangu, leo hii Bwana nifungue kutoka hayo. Ulisema ya kwamba unapatiliza uovu wa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, lakini ulisema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bwana Yesu, nimeshirikishwa. Naomba neno lako ambalo linasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa inilinde katika hayo, iniondoe katika mateso hayo, ikanitoe katika vifungo hivyo, maana Bwana nilishirikishwa tu Na leo hii Bwana nifungue ukanipe uhuru. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenifungua. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniweka huru. Katika jina la Yesu ninachora mstari sasa wa kunizunguka mimi na familia yangu na nje ya ushiriki huo, katika jina la Yesu Kristo. Shirikisho lolote nililoshirikishwa likakae nje ya mipaka ya maisha yangu kuanzia leo, likakae nje ya mipaka ya familia yangu na uzao wangu kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kwenye kitovu. Katika jina la Yesu, uzao wangu ambao uliotoka kwenye tumbo langu, uliotoka kwenye kiuno changu, uzao wangu utakaotoka kwenye kiuno changu, utakaotokea kwenye tumbo langu, katika jina la Yesu ninaokata kitovu hicho chao na uovu huo na laana hiyo, katika jina la Yesu. Hawatashirikishwa, hawatakuwa victim kuwa kushiriki laana hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, maisha yangu na watoto wangu walioko na watakaokuja, maisha yao nayatumbukiza ndani ya damu yako takatifu. Tunajichovya ndani ya damu yako takatifu, ukatuchovye na tukawe salama katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye mamlaka. Baba, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Ninajua kwamba kazi yako Baba imeweza kutendeka katika maisha yetu. Matunda yako yatakwenda kuonekana katika maisha yetu. Katika kila hatua ambayo tuliokuwa nayo umetuvusha, umetuingiza katika hatua nyingine. Na tunatamani kuona katika ulimwengu wa damu na nyama ukiachilia ule uweza wako wa udhihirisho wa damu na nyama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu mwenye mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth twajitiisha chini ya mamlaka yako sasa, ukatuhifadhi katika mbawa zako na Roho Mtakatifu ukatutunze na tukawe salama siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tukae naporudisha kipindi kwa mchungaji.